Kwa sababu iliyopo hapa ya Mheshimiwa Rais ni ile swala ambayo ametaka umakini ukusanyaji wa mapato, akimwagiza mtu kazi. Kamwambia mtu kazi, kuna huko mianya kule katika hizi halmashauri.
Mimi nasema hivi kachelewa sana.
Watu walijitengenezea mrija.
Saa hizi tena asubuhi watu washakula hela tena saa hizi.
Sasa mtu kazi naye, na mtu kazi akamwambia Mheshimiwa Rais, anasema pamoja na ukusanyaji wa mapato kwenda vizuri, bado kuna watu wilayani Meatu Simiyu wanaotengeneza risiti bandia na kusababisha hasara kwa halmashauri.
Sasa ngoja kwanza.
Kaanza nao Meatu.
Yaani sasa mtu kazi anasubiri agombezwe ndio afanye kazi.
Ndo kaanza hiyo shughuli, kaanza na Meatu.
Kaanza jana baada ya kuchambwa hadharani. Mtu kazi amenichosha kwenye hilo.
Kaanza haraka.
Na nisikia kuna mtu alikuwa anasema hivi. Sijui ni kwenye redio gani kwa wakati nakuja nilikuwa nasikia kwa sema saa hizi wakategemea jana waziri anatoa listi ya watu ambao kashawapeleka mahakamani aliowafunga. Nani ilikuwa redio gani sijui ile?
Ni huyu bwana.
Redio moja ya kigeni nilikuwa nasikia. Nafikiri redio moja ya Uingereza anasema alitegemea kwamba saa hizi Rais Trump amesha, I mean wakati waziri anatamka pale maneno, yeye anasema hapa tulipo kuna kesi 87. Kesi 87 jumla watuhumiwa wako 207. Katika 200 hizo zote ni wahujumu uchumi.
Ni redio ya Uingereza.
107 tayari washahukumiwa. Na kesi nyingine 188 zinaendelea. Yaani hivyo. Sio na rais anatoka kuongea wewe unasema oh Meatu naanza na hiyo. Mimi nafikiri wewe hiyo ipishe kwa sasa hivi.
Sasa katika hilo
Mimi naona hiyo haina tija.
anataka Mheshimiwa Rais ameagiza,
Sitaki mimi hiyo. Hiyo mimi sitaki.
sasa Mheshimiwa Rais ameagiza
Sitaki. Sitaki.
ukusanyaji wa mapato.
Hiyo sitaki mimi.
Umeelewa bwana?
Kwenye ukusanyaji wa mapato.
Nataka ripoti ya watu wako na nini na picha zao, picha zote.
Ndio tayari hawa tayari Meatu wamesharukiwa. Nimewaelekeza watendaji katika eneo hili kuhakikisha wanaohusika wanachukuliwa hatua mara moja.
Hamna.
Lakini pia tulipata taarifa kule Mbeya kutoka kwa mkurugenzi kwamba vibanda vilivyopo katika halmashauri baadhi walikamatwa kwa kughushi risiti na kusababisha upotevu wa mapato, anasema Mchengerwa mtu kazi.
Hakuna hiyo. Hiyo hakuna hiyo. Bwana, mimi Zembwela hii narudia tena kwa mara ya 5 hii story. Wakati rais anapokea mwenge. Wakati rais anapokea mwenge, anakabidhiwa mwenge. Wamemaliza Mwanza. Si unaelewa? Yule bwana Mzava. Tena Mzava unaona sasa amekuwa mkuu wa wilaya yule bwana mkimbiza mwenge yule. Kapewa wilaya. Kafanya kazi nzuri. Kwa utuo aliongea akamaliza, akaweka pembeni karatasi. Yaani katikati ya speech alipofika kwenye halmashauri akaweka karatasi. Kap. Akamwangalia Mheshimiwa Rais, akamwambia Mheshimiwa Rais, uko kwenye halmashauri ukienda ukipewa ripoti unaweza ukalia. Hivyo hivyo. Yaani wizi unaofanyika. Yaani hasomi. Si unanielewa bro? Hasomi, anaongea kwa uchungu alichokiona, si alichokiandika. Akaambia lakini madude yote nakukabidhi hayo huko. Lile koba lao lile. Kwa hiyo mimi ndo nilipogundua kwamba kwenye halmashauri hali ni mbaya. Yule kijana aliongea kwa uchungu sana.
Yeah.
Lakini leo nikimsikia waziri anasema naanza na Meatu na nini, mimi naona kama ni yale yale tu.
Na mimi hapa wakati wananiletea hii taarifa,
Kwa sababu ngoja Zembwela, kwa sababu yani hizi taarifa zipo za kila namna. Jamani, msisahau nchi ina kila aina, watu wa taarifa kila sampuli. Tena tuko vizuri. Yaani zipo, inafanyikaje, nani na nani?
mimi wakati naletewa hii taarifa, nafikiri niliwaambia hapa jinsi ambavyo upeo wangu na ninachokiona hichi kinachoongewa na kaka yetu Mchengerwa ambacho Bwana Hando amekisikia kwenye redio za nje ni kile kile tu alichokisikia, ndio hicho hicho nilichotoka kuwaambia hapa.
Hii ni sinema hii.
Isipokuwa bahati mimi sisikii sana redio za nje, lakini
Zembwela, sogea kidogo.
nadhani nimekuwa mara kadhaa tokea dahari na dahari, mimi ni muumini sana wa vitendo kuliko siasa na maneno mazuri.
Maneno.
Ni muumini sana. Niliwahi kuwa na project moja nilikuwa naita HPP, hakuna porojo project. Yaani siamini sana siamini sana kwenye porojo. Ni muumini sana wa vitendo. Ndio maana kama ulikuwa unanisikia vizuri nilikuwa nakwambia hii nchi ina kila, kama ndo anavyosema, ina kila sehemu ya kupata vyanzo.
Yaani kila sampuli.
Alafu sasa sisi isipokuwa bahati, yani hatuna vita. Ukisikia wanajeshi wetu au wapelelezi wetu wameenda kufanya kazi sehemu huko, ujue sisi tumeombwa tu, yani wapo yani.
Yaani yaani hawana shughuli.
Umetumia neno hilo. Yani wapo.
Kwa hiyo ina maana na kila aina, na ukitaka kujua wapo, wewe si tulikuwa wote Dodoma sisi. Tulizuiwa mpaka na vijana wadogo tu kama akina Musa, yani msipite hapo, piteni huku, wote wamevaa suti. Unaona hivi hawa wote tukiwaweka wawili wawili tu katika kila wilaya hawa. Hawatuletei taarifa nani ambaye anatengeneza risiti, nani ana mashine, nani ambaye ana printi.
Wapo.
Yani tuje hapa sisi na watu wanapelekwa mahakamani.
Unafikiri DSO kazi yake nini?
Sio tuje hapa nasikia kule, nasikia huku, hapa kazi mnayo. Nikawapeni mfano. Hivi Diamond anitume mimi nije nani, wewe Andro, wewe Kitenge na huyu Musa niwashughulikie. Mimi mwenyewe mshanipa bahasha kibao. Na washughulikiaje kwa mfano? Tushafuturu mpaka wote. Nishapokea fedha ambayo mzee hii ya futari. Kuna futari ya milioni 15. Futari gani? Nalisha kijiji. Na mimi nishapokea ya futari ya hivyo. Leo natumwa mimi nije kuwashughulikia. Yaani mkurugenzi sijui wa nini, sijui mkuu sijui, nije kuwashughulikia. Na washughulikiaje? Sura imeumbwa na haya.
Mtego huo.
Kwa hiyo lazima tutakaa chini tuambie bwana, si mmesikia huko? Si, niliwapeni mpaka mfano. Oh, nani wewe Ando Kitenge na si mmesikia huko mkuu anachosema? Usinitafutie matatizo bwana.
Ndio niishi hapo.
Oh, shaurieni. Utafanya nini?
Yaani unatulailai
Unaendelea wapi? Unaendelea wapi?
Mbona shughuli hiyo?
Lakini nilitakiwa hivi.
Mtandao huo baba. Yaani imeisha hiyo.
Huyu na huyu wako 25. Hawa watano ndio mabingwa wa kutengeneza risiti na kubackdate. Hawa saba hawa ndio wanaopewa hela sasa.
Hivyo hivyo.
Hawa hapa ndio wakusanyaji. Hawa ndio wagawanaji.
Hivyo hivyo. Ndio inapokuwa.
Yaani tunakuja kusikia Mheshimiwa Rais anakuja kuongea, atakayesimama anatoa ripoti. 13 wako mahakamani, hukumu zao zimeshatoka 4, watatu kesi zao ziko kwenye hatua za mwisho, na watano wameshahukumiwa maisha.
Hivyo ni katika hiyo. Kwa
Sasa.
Sasa hivi anaogopa nani?
sababu jua mwisho wa siku sababu chumvi, rais akipewa ripoti. Yaani rais akiwa anaongea kitu hapewi half cooked. Yaani rais anapewa yani imeshiba.
full.
Ndio.
Yaani anajua ni inafanyikaje. Yaani si ajua pale, anajua kwa majina na yani kila kitu anakijua pale.
Sasa ndugu zanguni, katika kila sehemu kuna kamati za ulinzi na usalama,
Unasema sasa?
Kuna utaratibu yani.
kwa sababu kuna utaratibu.
Sawa.
Ndio maana yeye mtukazi ameziagiza kamati za ulinzi na usalama pale Meatu baada ya kugundua, maana hatua ya kwanza amegundua pale Meatu na Mbeya jinsi walivyofoji risiti,
Chumvi.
Hiyo sio habari chumvi.
kawaagiza kule wadakwe wale watu wote walioneni wadakwe.
Uko sahihi.
Sawa. Kwa sababu yeye sio kwamba atoke yeye tena huku aende kule wakati kuna watendaji pale, ndio wale kamati shida pale, ndio wale pale kwenye
Waliohusika. Wakati kuna watendaji wengine. Kwa ina maana shida ipo kwa wale watendaji wa pale.
Sawa, chumvi.
halmashauri ile wawadake.
Hivi una
Kwa hiyo sasa wito huo umeshaelekezwa kule. Sasa wasipotekeleza, na Mheshimiwa Rais kamwambia jana mtu kazi, jicho lako la huruma. Na ndio maana yeye baada ya kuambiwa tu bwana, hilo jicho lako la huruma hilo, angalia jicho lako sije ka nini.
Ninacholalamika mimi chumvi na uenda na Ando ndio hicho hicho. Yaani sisi kwa mijizi ilivyokuwa kwenye halmashauri tushavuka eneo la maagizo. Yaani jipu lilipofikia si la kulipaka tena dawa ya meno ili liive.
Good morning. Habari za asubuhi.